Mtazamaji wa VOT Media, ni fainali za mashindano ya kombe la ligi ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake, na hizi ni timu ambazo zimefanikiwa kufika hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali na hatua ya kutafuta mshindi wa tatu. Ndio timu zote nne zikiwa hapa, lakini picha ikionyesha timu tatu kwa maana bingwa wa mashindano haya ambao ni Fountain Gate ama Gates Program ndo mabingwa, lakini pia ipo timu iliyomaliza nafasi ya pili.
Wataingia mabinti. Karibuni, karibuni.
Hapa naizungumzia timu kutoka pale Kigoma ambayo imemaliza nafasi ya pili. Nafasi ya tatu washindi wamepatikana, ambapo ni timu ambayo imepata nafasi ya kuwa washindi nafasi ya tatu. Bila shaka tumekupa taarifa na kujua kile ambacho kinaendelea. Hili ni kombe ambalo wanakwenda kupewa mabingwa. Mabingwa nawazungumzia hapa ni Gates Program. Gates Program kutoka Dodoma ndio mabingwa hawa wa michuano ya ligi ya mabingwa wa mikoa iliyofanyika hapa Mwanza.
Tony kutoka Alliance. Sasa
Tuzo unaziona hizo. Kuna ubingwa hapa, kuna tuzo zake pia ambazo zinapatikana hapa, lakini kwa uzuri kabisa unaliona ili kombe ambalo watakwenda kukabidhiwa washindi. Hapo nawazungumzia mabingwa ambao wanakwenda kupata taji hili Gates Program kutoka Dodoma mara baada ya kushinda katika mchezo wao ambao umefanyika siku ya hivi leo. Kwa hiyo shughuli ndivyo ambavyo inafahamika na bila shaka yapo mengi ambayo yanaendelea kujiri.
Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na rais wa TFF, kabla ya zawadi nitaomba tupate picha ya ukumbusho na waamuzi waliochezesha mashindano haya ya ligi ya mabingwa wa mikoa wanawake kwa msimu huu. Wataongozwa na Hawa Bajaguo. Tumekuwa nao kwa takriban wiki mbili wakichezesha takriban michezo 42 katika mashindano hayo. Kwa hiyo watapita kusalimiana na tutapata picha ya ukumbusho. Karibuni waamuzi wakiongozwa na kamishna. DJ, nyimbo kwa mbali basi.
Mtazamaji wa VOT Media, hawa ni waamuzi wa mchezo wa siku ya hivi leo, kwa maana mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu Mpaju kutoka Mbeya wakimaliza washindi wa tatu.
Inakwenda kwa timu ya Chipuputa Queens kutoka Mtwara.
Na mtazamaji wa VOT Media, Chipuputa Queens kutoka Mtwara wanaondoka na tuzo ya timu yenye nidhamu, na katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza Leonard Malongo anakwenda kutoa tuzo.
Chipuputa ambayo ilishaondolewa katika mashindano. Nitakuomba katibu wa FA Mwanza Mr. Malongo uchukue kwa niaba ya timu ya Chipuputa zawadi hiyo. Katibu, karibu uwakilishe Chipuputa kutoka Mtwara
Ni wakati wa kutoa ama kutolewa tuzo mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake ambapo yamefanyika hapa jijini Mwanza.
wakabidhi zawadi hiyo.
Na kwa uzuri kabisa unayemwona hapo ni katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA akipeana mkono pia na mwenyekiti wake Vedastus Lufano, na hii ni tuzo kwa niaba akichukua kwa niaba hapa tuzo ya timu yenye nidhamu, tuzo ya timu yenye nidhamu
Ni timu yenye nidhamu kutoka Mtwara, Chipuputa, wilaya ya Nanyumbu. Zawadi inayofuata ni ya mfungaji bora wa mashindano, amefunga mabao 13. Zawadi itakabidhiwa na mwenyekiti wa soka la wanawake, kamati ya soka la wanawake Tanzania, ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji Bi Hawa Mniga. Na mfungaji bora wa mashindano haya ambaye amefunga mabao 13 si mwingine bali ni Aileen Chitanda kutoka Fountain Gate.
kutoka Fountain Gate ama Gates Program ambao ni mabingwa.
Hongera sana.
Huyu ndio mfungaji bora wa mashindano ya ligi mabingwa wa mikoa kwa upande wa wanawake. Kumbuka mabingwa ni Gates Program wakishinda goli 1-0 kwenye mchezo wa leo dhidi ya wapinzani wao Mwanga kutoka pale Kigoma.
Hongera Aileen, alikuwa kichuana vikali sana na Mwatima Mwarabu kutoka Ziba Sekondari, lakini Aileen amefunga mabao 13, Mwatima aliishia mabao 12.
Mshindi wa tatu tuzo ama nafasi ya tatu ikienda kwa Mpaju kutoka pale Mbeya, na mshindi wa nne ni timu ya Sayari Women's kutoka
Zawadi inayofuata ni ya golikipa bora mashindano, itakabidhiwa na mbunge wa Nyamagana Mr. Stanislaus Mabula.
pale Dar es Salaam.
Golikipa bora mashindano si mwingine bali ni Habi Faida kutoka Mwanga City Queens ya Kigoma.
Tuzo inayofuata ni golikipa bora wa mashindano. Golikipa bora wa mashindano ndo tuzo ambayo inafuata, na huyo ni golikipa kutoka Mwanga City Queens ambaye anachukua tuzo ya kipa bora.
Habi Faida kutoka Kigoma, Mwanga City Queens. Hongera, hongera kwa kuteuliwa kwa golikipa bora, na zawadi yako nakabidhiwa na mbunge wa Nyamagana Mr.
Tuzo ya kipa bora ikienda kwa golikipa huyu wa kutoka Kigoma, mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula akikabidhi tuzo Stanislaus Mabula tuzo ya golikipa bora.
Stanislaus Mabula. Zawadi inayofuata tunakwenda ni kwa mshindi wa tatu. Naomba nishike viongozi wote kwa pamoja, na mshindi wa tatu kwenye mashindano ni timu ya Mpaju Queens kutoka Mbeya.
Yes, kwa uzuri kabisa. Huyu ni golikipa bora, amini kabisa kile ambacho kimetokea.
Naomba medali za mshindi wa tatu zipelekwe kwa viongozi.
Golikipa ambaye ameibuka kama golikipa bora wa mashindano, golikipa bora wa mashindano kwa uzuri kabisa.
Viongozi, naomba tuchukue chapchap na tuwafuate wote kwa pamoja. Timu ya Mpaju Queens naomba msogee kwa ajili ya kuvaa medali zenu kwa nafasi ya mshindi wa tatu.
Kwa ndicho ambacho kinafanyika kwa uwanja wa Nyamagana. Lakini wakati ni tuzo za timu iliyomaliza nafasi ya tatu kwenye mashindano. Timu iliyomaliza nafasi ya tatu kwenye mashindano hii ni Mpaju kutoka pale Mbeya. Hao ndio wamemaliza nafasi ya tatu wakishinda goli 1-0 na wanapata tuzo zao hapa.
Hongera kutoka
Ama wanaonyeshwa tuzo zao hapa, Mpaju Queens kutoka Mbeya.
Mbeya wameshika nafasi ya tatu baada ya kuwa fainali katika mchezo wa leo na kumaliza katika nafasi ya tatu, lakini kwa nafasi hii pia wamepanda daraja pamoja na Sayari, watacheza ligi daraja la kwanza msimu huu wa 22 20 msimu wa 23 24.
Kumbuka timu zote nne ambazo zimefika hatua ya mshindi wa tatu na fainali zinakwenda moja kwa moja ligi daraja la kwanza kwa wanawake. Wamepanda daraja kwenda katika ligi ya wanawake. Tazama hapa wachezaji wakichukua medali zile za kumaliza nafasi ya tatu.
Hongera sana Mpaju kutoka Mbeya, safari haikuwa fupi,
Safari ilikuwa ndefu, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa.
mmepambana
Jukwani kule yuko rais pia wa shirikisho la soka la Tanzania TFF, lakini pia wako viongozi wengine akiwemo pia mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA Lufano yuko hapa, lakini pia mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake pia naye yuko hapa, na hizi ni tuzo, na ukitazama hapa kwa uzuri kabisa utaona ndio wachezaji wa kikosi cha Mpaju Queens kutoka Mbeya pale ambao ni washindi watatu.
na alama Naomba wapige picha ukumbusho pamoja. Naomba nyote mbele wapige picha pamoja kwa ukumbusho kwanza. Mbele viongozi, haraka wachezaji na viongozi, tupate picha ukumbusho kabla ya kwenda kwa mshindi wa pili kuvalishwa medali.
Hawa ndio washindi watatu, washindi watatu wa mashindano haya, na wanapata picha pia ya pamoja, wanapata picha ya pamoja na viongozi akiwemo kiongozi wa juu kabisa wa nchi, namzungumzia
Mpaju Queens kutoka Mbeya, washindi watatu. Waandishi sekunde kadhaa zinawatosha kupata picha ya ukumbusho haraka haraka tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Kwenye stage ni
Yes, mtazamaji wa VOT Media, mara baada ya kuwatazama washindi watatu Mpaju Queens kutoka pale Mbeya, hawa ni washindi wa pili wa mashindano haya. Hawa ni washindi wa pili wa mashindano haya, wanakwenda kupokea medali za ushindi wa pili mara baada ya kupoteza fainali goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Gates Program kutoka pale Dodoma. Jezi zao za blue zile, wanapokea medali zile za kumaliza nafasi ya pili. Unamwona golikipa pia ambaye alikuwa golikipa bora ama amekuwa golikipa bora wa mashindano, naye pia yumo na medali yake, hajataka kuiweka pembeni ile tuzo tunasema hivyo. Na wakati anapokea medali yake hapa mara baada ya kufanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili. Hawajafanikiwa sana kwa maana nafasi ya pili hawajapata nafasi ya ubingwa, lakini wako nafasi ya pili na wanapokea medali zao hapa kutoka kwa viongozi wa soka katika ngazi mbalimbali, ngazi ya mkoa, lakini pia ngazi ya taifa.
hongera Mwanga kutoka Kigoma,
Kutoka Kigoma ndio timu iliyomaliza nafasi ya pili.
Mwanga City Queens washindi wa pili kutoka Kigoma, na wenyewe kama ilivyo Mpaju na Sayari wamekata tiketi ya kucheza ligi daraja la kwanza msimu wa 23 24.
Mwanga City Girls wanatokea Kigoma, wamemaliza nafasi ya pili, na unawatazama hapa kwa uzuri kabisa. Msimu unaokuja wanacheza ligi daraja la kwanza, msimu unaokuja wanacheza ligi daraja la kwanza, nao pia watapiga picha kwa uzuri kabisa.
Haraka haraka viongozi, kwa haraka picha ya ukumbusho na viongozi. Viongozi wa Mwanga City Queens, naomba
Hao ni viongozi wa kikosi cha Mwanga City Queens ambao wamaliza nafasi ya pili, na wakati huu wanakwenda kupata picha ya pamoja.
tupige picha ya ukumbusho na viongozi tafadhali, haraka haraka, dakika chache tupate picha ya ukumbusho na viongozi katika
Ndicho ambacho kinakwenda kufanyika, picha ya pamoja, washindi wa pili wa mashindano haya ya wanawake, ligi ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake. Picha pamoja wanakwenda kuipata wakati huu.
Hao ni washindi wa pili ambao Mr. Paul, ambao ni zawadi ya mchezaji bora wa mashindano kwa msimu huu wa 22 23.
Yes, hao ni washindi wa pili wakitoka mara baada ya kufanikiwa kupata medali zao, na kinachofuata hivi sasa ni nafasi ya kumpata mchezaji
Mchezo ni tano ya ligi ya mabingwa ya wanawake kwa msimu huu, si mwingine bali mchezaji aliyevaa jezi namba 6 kutoka Fountain Gate, mwingine Beatrice
bora wa mashindano haya ambaye kavaa jezi namba 6 kutoka Fountain Gate. Beatrice, huyu ndio mchezaji bora wa mashindano. Huyu ndio mchezaji bora wa mashindano kama ambavyo namtazama hapa.
Oza wa Gates Program, yeye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano.
Unaweza kusema ni MVP na jezi namba 6, jezi ambayo ile trending kweli kweli.
Kama alivyokuwa na Mr. Paul ambaye ni rais wa shirikisho la soka nchini Eritrea.
Kabisa.
Hongera sana, kazi nzuri, imestahili licha ya kuwa nahodha, lakini pia miongoni mwa mchezo huo ya mchezaji bora wa
Rais wa shirikisho la soka Eritrea Mr. Paul anamkabidhi tuzo ile, tuzo ya mchezaji bora, tunasema hivyo MVP.
Mchezaji bora wa ligi ya mabingwa wa mikoa kutoka Gates Program akichukua tuzo hiyo. Lakini wakati huu ni wakati wa kwenda kukabidhi kombe na Rais wa TFF atalikabidhi kombe ile kwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuweza kulitoa. Mabingwa ndio hao hapa, mabingwa michuano ya ligi ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake ndio wanakuja kuchukua kombe lao hapa, na hizo ndio medali ambazo watakwenda kukabidhiwa kwa ajili ya saa ya kufanikiwa kuwa mabingwa. Hao ndio mabingwa, mtazamaji wa VOT Media, mabingwa wa ligi ya mabingwa mikoa kwa wanawake. Unawatazama hapa wakiwa na furaha kweli kweli, jezi zao zile zina weusi na weupe, nyeusi na weupe ndio jezi zinaonekana hapa kwa uzuri kabisa, na unawatazama hapa wakiwa wanaenda kuhakikisha kwamba wanapata medali zile. Naam, wanapata medali. Safari ndefu, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa kuwa mabingwa wa ligi mabingwa wa mikoa kwa wanawake, ambapo timu nne zile nimekujuza zinakwenda kupanda kwenda ligi daraja la kwanza. Zinapanda kwenda ligi daraja la kwanza, na kinachosubiriwa hapa ni kombe. Raha ya mashindano, uwe bingwa upate kikombe. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea kusubiriwa hapa, na wachezaji wakisubiri pia kombe la ubingwa ambao wamepata siku ya hivi leo mara baada ya ushindi wa goli 1-0, Gates Program wakishinda goli 1-0 dhidi ya Mwanga City Girls ama Mwanza City Queens kutoka Kigoma. Captain anakwenda kuchukua kombe lile. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ameshachukua kombe lile, anamzungumzia Wallace Karia, na kombe analo mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla analikabidhi wakati huu sasa kwa nahodha mchezaji bora pia mashindano ya ligi mabingwa wa mikoa. Ili ndo kombe ambalo wamelipata. Kinachofuata hapa ni picha ya pamoja na viongozi kadha kadhalika hapa, na baada ya hapo wataanza kusherekea ubingwa wao hapa. Ile picha ya ukumbusho ambayo inakwenda ya kupigwa hapa baina ya wachezaji na viongozi kadha wa kadha.
Na mwandishi tupate.